Sikia habari njema za mlinzi ukutani, tena taarifa za viwango bora, nyimbo na mahubiri na matukio mbalimbali. Ni radio
AWR Tanzania.
na Hope Channel Tanzania.
Mlinzi Ukutani.
Nendeni kawaambie marafiki ya kuwa zile habari njema ambazo ziliandaliwa kwa juma zima ndivyo ambavyo hivi kupitia AWR Tanzania, Hope Channel Tanzania zinakujia. Ni Mlinzi Ukutani. Leo tunao furaha pekee kuzungumza nawe ukiwa pengine kaskazini, kusini, magharibi. Tunatambua kupitia AWR Tanzania kila kona ya nchi tunakufikia. Rock FM kutokea kule jijini Mbeya tunatambua mko nasi. Hatujawasahau wale marafiki ambao wanafuatilia kutokea kule DRC Congo. Tafadhali karibu sana kupitia Sauti ya Matumaini kule Nyamiti,
Wapi?
kule Butembo, Kivu wanafuatilia kule. Kuna ka msamiati fulani hivi wanakatumia nimekasahau. Ila kadri tunavyoongea nikikakumbuka, sijasema nitakakumbuka, nasema nikikakumbuka nitawaambia.
Utakakumbuka. Kwa hiyo ni huna dalili za kutaka ukakumbuka.
Sasa hiyo dalili acha. Uliza tu kwamba utakakumbuka. Lakini tuseme hivi. 102.1 kule jiji la Miamba Mwanza. Wao wana muda kidogo matangazo yalikuwa yamesimama. Lakini hivi punde tunatambua kwamba yatarejea. Na sisi ni kawaida yetu walinzi kuwajuza watu wote ya kwamba hivi ndivyo kanisa langu hufanya.
Hufanya.
Na leo nyuma yetu utashuhudia kuna kundi kubwa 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 zaidi, pengine kwa umri wake huenda sijafikia mimi hapa.
Asante, umejisema kabisa, Uzuri.
Kabisa. Na
maana uchelewe kusema huko juu yao.
Nini kwenye ile yale masuala yetu ya mwaka 900. Sasa hili kundi Nyamiti lina historia kubwa. Na mimi ni kawaida yangu kupekua. Na leo tutakwenda kusikia mengi kutoka kwao. Lakini zuri ambalo ninalifurahia kwamba hawa ni wainjilisti. Na siku ile nilivyokuwa nani mwinjilisti mpekuzi samani.
Wewe tena.
Sio nitaka mwinjilisti.
Wewe.
Mimi sasa.
Mwinjilisti.
Mwinjilisti Kija. Sasa mimi leo nimeungana na wainjilisti wenzangu wa Nuru ya Angaza. Sikia hiyo neno kuungana, nipewa amina. Wewe sasa sijui utaungana na nani?
Na wanakwaya wenzangu.
Na wanakwaya wenzio. Wewe ni mwanakwaya. Wanawake ni jeshi kubwa. Sasa Nyamiti, hawa ni Nuru Angaza kutoka jijini Arusha. Na sisi katika kipindi cha Mlinzi Ukutani tunakuwa na vifurushi vinne katika kipindi kimoja. Dakika 60 tutazikata kama tutaanza na muziki na waimbaji.
Ndio.
Neno la uzima ni kipengele cha pili, cha tatu ni ndoa na malezi katika karne ya 21. Na cha nne na cha mwisho ni hatua kwa hatua kufahamu kanisa langu limefanya nini, ni nani, wakati gani na wapi. Na kwa hivyo kabla hatujakwenda kuanza kipindi hiki cha Mlinzi Ukutani, mimi Kija Mpunzi ninatambua tuko na Abraham William nyuma ya kamera, na mchanganya picha ni Tuma Francis, na anayeitikia ni Nyamiti Kayora.
ndio,
Na hawa ni wanakwaya katika kwaya ya Nuru Angaza. Na huyu ni mzee wa kanisa, Mzee Magesa kutoka kanisa la Waadventista wa Sabato Arusha Central. Hivi ni kanisa si ni kanisa pekee lenye ghorofa ndefu Arusha nzima.
Hivi ni Arusha Central, Arusha mjini?
Sasa hilo ni jipya. Kupitia uinjilisti ambao unafanywa na hii kwaya ya Arusha Central tutafungua jingine Arusha mjini. Lakini tuko na bibi hapa, Mkongwe wa kwaya ambaye naye tutachota maarifa mawili matatu.
mkongwe wa kwaya.
Shuhuda nyingi zitanenwa kutoka kwake. Lakini kwa hivi sasa ninatamani nimualike bibi mwenyewe. Nilisikia muda fulani hivi akisema huwa anafurahi
wakimchezea chezea
pale kwenye kwaya. Unajua bibi ni rafiki wa wote. Mtani wa wote.
Ndio.
Na sisi wajukuu ndo watani zake.
Mhm.
Bibi, shikamoo.
Marahaba, jambo.
Si jambo. Kwema. Bibi unaitwa nani na unaitika?
Mimi naitwa Mary Mkwizu.
Mkwizu.
Ndio.
Mm.
Kutoka wapi? Bwambo.
Kutoka Suji.
Suji. Nyie hamkuwapokea Wajerumani kweli?
Tuliwapokea Wajerumani.
Alikuwa nani, bibi babu?
Yaani Wajerumani bwana. Mimi nilikuwa sijazaliwa.
Mhm.
Lakini wazazi wangu waliwapokea Wajerumani.
Wow.
Ndio.
Na wakati wanakusimulia walikusimulia nini kuhusu historia ya kale?
Walisema walikuwa wanalazimishwa kusoma.
Na walikuwa wataki.
Hawataki kusoma. Ambaye hataki kusoma alikuwa anachapa viboko.
Ah ah.
Lakini wale waliokubali kusoma unakuta waliendelea sana.
Mm.
Naona wale ambao walisoma waliendelea, watoto wao waliendelea sana.
Mm.
Mmoja wao ni kwenye wazazi wetu wa babu zetu waliendelea kidogo, lakini tunashukuru, nashukuru kwa sababu niko hapa mpaka nimejua dini.
Mm.
Ndio.
Suji, nilifanikiwa kufika maeneo yote ya milima ya Upare, Nyamiti.
Mhm.
Ninatambua na wewe ulikuwa nyuma. Bibi Nyamiti alishindwa kuvuka kwenye mbona ameanza kucheka. Tulikuwa pale
Sasa mbona unaanza kutoa siri za kambi?
ngoja kabla hajaomba bibi.
Eh?
Tulikuwa pale Kihulio.
Ndio.
Kulikuwa na mtalo. Tulienda kwenye mji wa zamani wa Lukuta, wale enzi na hela walikofikia mara ya kwanza kabla mji haujahamia upande wa juu huko, wanalima mpunga huko. Kulikuwa na kimfereji bwana, alafu kuna kigogo cha kupita katikati. Nyamiti alishindwa kupita bibi. Huyu Nyamiti huyu alishindwa.
Ni lazima ashindwe, maana si wengi wanaweza kupita.
Asante bibi. Mm.
Maana vijana wa siku hizi wamezoea magari. Kwa hiyo kwa sababu amezoea magari,
Kimeumana.
Magari na ana gari.
Kimeumana.
Sasa ulisema mwanzoni anakutetea bibi. Sasa kama vijana wa siku hizi walikuwa wanatumia magari, kitambo mlikuwa mnatumia nini enzi zile?
tulikuwa tunatembea kwa mguu.
Mhm.
Ndio
Na ile milima ya Upare, kuna milima mikali, mlikuwa muogopi?
tulikuwa hatuogopi, maana tumezoea. Hata mizigo tulikuwa tunabeba kwa kichwa.
Na unakumbuka nini wakati ule msimu wa makambi, mkienda mkifunga safari? Natambua kulikuwa na vituo kadhaa vikuu na mlikuwa mnasafiri umbali mrefu na kulikuwa hakuna usafiri bila shaka. Mlikuwa mkibeba mizigo hatua za nyuma, unakumbuka nini hasa? Na kipi ambacho pengine kwenye fikra zako kifumba macho kifumbua, umelala umeamka, unasema ile ni Suji, ile sijui ni wapi, ni Vunta.
Nakumbuka nikitoka pale, hata nikishuka kwenye gari, nikitaka kupanda mlima, unatembea safari ndefu, unapanda mlima mpaka unapumzika katikati. Unatizama tena, nivuke barabara nitafanyaje, lakini unajitahidi. Lakini kwa sababu tulikuwa tumezoezeshwa kutembea, unajitahidi kutembea. Maana hata walimu wetu wakija wakati tukiwa wadogo, ni lazima tuwafuate, tukawapokee, tubebe mizigo yao na kichwa, maana magari yalikuwa adimu. Lakini nashukuru kwa sasa hivi kuna kila kitu. Ndiyo, kila kitu sasa hivi kipo na barabara imerahisishwa, magari yapo.
Na barabara imerahisishwa pia.
Nashukuru, na kitu ambacho nashukuru, nimemjua Kristo. Maana wengi walikuwa hawajui ni kuchezewa ngoma za kienyeji, unakuta watu wanafanya mitambiko, lakini kwa kushukuru wengi wengi sasa hivi wametoka huko, wamemjua Kristo kwa njia ya kuhubiri. Hata hii kwaya walikwenda mpaka Suji, waliingia nyumba kwa nyumba na waliongoa wengi. Ndio.
Hizi sio stori za kutungwa, ni uhalisia mtupu, kwa sababu macho yetu yameshuhudia, vinywa vyetu bado vitazidi kusema. Nyamiti tulifika mpaka eneo ambalo walikuwa wakiwatupa watoto mapacha, waliamini ni mkosi.
Walikuwa wakiwatupa watoto mapacha. Mhm. Mhm.
Bibi, nilifika pale na sehemu ya matambiko ambako walikuwa wakiweka yale mafuvu, tulifika pale Suji. Kwa hiyo tunaweza tukasema ya kwamba wakati wenzetu wakipita katika mazingira magumu, wapo ambao marafiki akina Nyamiti wamerahisishiwa, leo wanatumia magari. Na hii yote haiondoi uhalisia Uhalisia utabaki pale pale ya kwamba ya kale ni dhahabu na wakale wamerahisisha usasa, na usasa tunaotumia kupeleka Injili.
Mhm.
Tumuombe sasa Magesa tufungulie kwa ombi, na mara baada ya hapo tutakuwa tukihamia katika kipengele cha kuifahamu Nuru Angaza.
Mhm. Mhm.
Karibu mzee.
Mungu wetu na Baba yetu, tunakushukuru kwa ajili ya nafasi hii ambayo umetupatia katika kipindi hiki. Yale yote yatakayoendelea katika kipindi hiki yakapate kuwa msaada katika maisha yetu. Katika jina la Yesu tunaomba tukishukuru, amen.
Amen.
Amina. Nyamiti.
Kija tuingie sasa kwenye kipengele cha mziki na waimbaji, na waimbaji wenzangu leo ndio watakao tupitisha katika kipengele hiki cha mziki na waimbaji.
Sawa. Sawa. Sisi viongozi nimevaa koti sasa la mwenyekiti pamoja na mzee wa kanisa.
Wa hii kwaya.
Wa hii kwaya. Lazima nikae kote kote kwenye uinjilisti na uongozi. Sasa Nyamiti, tuifahamu kwaya ya Nuru Angaza.
Ndio.
Ni maana kuna nyingine ya Dar es Salaam nimesikia inaitwa Angaza Nuru.
Ile inaitwa Angaza. Angaza.
Angaza Nuru.
Angaza Nuru. Angaza Kwaya.
Angaza kwaya.
Hawa ndio Nuru Angaza.
Angaza. Sasa hapo nimesimama kwenye nafasi ya msikilizaji asije akachanganyikiwa. Ile ni nuru, ni Angaza.
Angaza Kwaya.
Angaza Kwaya. Hii ni Nuru Angaza Kwaya kutoka Arusha Central.
Central.
Wa mjini hao bwana.
Umewasikia?
Wana kanisa zuri. Sasa tufahamu ilianza mwaka gani? Na ilianza na waimbaji wangapi? Ninatambua bibi alikuwa ni miongoni mwa wale waanzilishi, Bibi Mkwizu. Na hivi sasa wana waimbaji wangapi?
Asante. Kwaya ya Nuru Angaza ilianza mwaka 1991 ikiwa na waimbaji 16. Kati ya hao 8 walikuwa ni wana wa kike na 6 walikuwa ni wanaume. Kwaya imeendelea kuwepo. Wakati ikianza ilianza kwa jina la Nuru, na baadaye mwaka 1999 kwenda 2000 hapo kwaya ikabadili jina kutoka kwenye Nuru Kwaya na ikaitwa Kwaya ya Nuru Angaza. Kwa nini iliitwa Kwaya ya Nuru Angaza? Ni kwa sababu ya urafiki ambao ulitengenezwa baina ya kwaya hii pamoja na kwaya ya Angaza ile ya Manzese kule Dar es Salaam.
Walikuwa na uhusiano?
Yes. Uhusiano huu ulitokana na mwalimu aliyekuwa akifundisha kwaya hiyo ya Angaza na baadaye akaja kufundisha kwaya yetu. Kwa hiyo ikatengenezwa urafiki ambao na sisi tukatamani lile jina la Angaza kwenye nuru yetu likaongezwe pale ndani ili nuru iende mbali zaidi.
Ndio sasa nimeelewa. Najua Nuru Angaza na Angaza wote ni wavuta nyuzi Na huenda zikawa zimesalia kwaya chache sana za mijini zinazotumia gitaa.
Ndio.
Ukienda mjini kati Arusha Central, wengi wamekuwa wakifahamu kwa hilo jina. Utakuta zile gitaa pale na huwa zinapigwa bwana siku ya Jumamosi na kina. Na huwa nafurahia sana Nyamiti. Hujui tu. Ni kweli.
Ni kweli.
Sisi wainjilisti tunalo kusudi la kutunza cha kwetu. Mzee wa kanisa Nyamiti.
Sawa, wainjilisti mpeni cheti cha ngapi sijui. Wakupe cha tatu.
Credential cha tatu. Sasa mzee, tuambie mpaka sasa kuanzia ile miaka, leo ni umri wa mtu mzima, Miaka 34.
Miaka 34.
Sasa Nyamiti 34, huyo laana inashika akitoa huyo. 34, umri huu wa hii kwaya, mafanikio ambayo tumeyapata kwenye hii kwaya, malengo ambayo tunatamani kila ilitwapo asubuhi, mchana na jioni tufikie katika ile nchi ya mafanikio ni yapi?
Uanzishwaji wa kwaya ya Nuru ya Angaza, lengo lake, hii kwaya ni kwaya ya kiuinjilisti na ililenga zaidi kupenya kwenye maeneo magumu, maeneo Masaini huko, maeneo ambayo injili ilikuwa haijafika kabisa, katika maeneo Uchagani huko, na kwaya imefanya kazi kubwa sana. Roho nyingi zimeongolewa na jina la Bwana limetangazwa. Na tukizungumza habari ya mafanikio kwa kwaya hii, yako mengi ambayo tukisimama leo tunajivunia na kusema ya kwamba hakika Bwana hakutuacha katika safari yetu tangia tulipoanza mpaka hapa tulipofika. Tukianza na roho zilizoongolewa, Wako wengi sana. Baadhi ni wanakwaya wa kwaya hii wanaendelea kuimba mpaka sasa.
Amen.
Lakini ukiachana na hilo, tunao pia wachungaji wengi waliopita kutokea kwenye kwaya hii katikati ya shughuli za uinjilisti, wakapata wito na wakaamua kuingia katika masomo ya uchungaji na hatimaye leo wanatumika kulitumikia kanisa kama wachungaji. Kwa hiyo hayo ni sehemu ya mafanikio makubwa ambayo kwaya hii tunamshukuru Mungu kwayo.
Swali jingine ambalo limekaa, sijajua limekaa mtego, sasa sijui ni mtego
au kichokonozi.
Nikiangalia kundi kubwa la hawa watu ni umri fulani hivi, na katika makanisa yetu tuna desturi ya kurithisha, kurithisha, kurithisha. Pengine Bibi Mkwizu utafika wakati kinywa chake kisitoe sauti ya kuimba. Je, tumewaandaa na kuwatayarisha wengine walio nyuma yetu kukishika kijiti hiki na kusongesha mbele, ama Nuru Angaza sasa itakapotoka itatoka?
Ukitazama kundi hili zuri utaona rika zote ziko hapa ndani. Wako vijana, wako watu wa umri wa kati, wako watu wazima, lakini pia wako wazee. Hiyo yote ni safari ya urithishaji ya kwamba ile njozi ya uanzishwaji wa kwaya ya Nuru Angaza haitapotea, itaendelea kuwepo. Kwa hiyo swala la kufanya ile succession plan kwa ajili ya kuwa na waimbaji ambao wataendelea kutumika katika kwaya hii upo na uko vizuri kabisa. Naam.
Amina. Nyamiti, desturi yetu ni ile ile kwamba Mzee wa kanisa sasa yeye anaimba, ila anaimbia wapi?
Mzee wa kanisa anaimba.
Ni kote. Inaweza ikawa kwenye Nuru Angaza, inaweza ikawa kwa vijana, inaweza ikawa kwa mabalozi, yeye anaimba.
Ila anaimba.
Wewe elewa tu anaimba.
Ninaimba.
Na ukiona ameambatana na hili kundi ni kwamba ni mwimbaji.
Unajua kuna kuwa anaweza akawa ni msindikiza kwaya.
Shika kipaza sauti, msindikiza kwaya.
Eti wewe ni msindikiza kwaya au mwimbaji kweli kweli?
Mimi ni mwimbaji wa kwaya hii. Na miongoni mwa watu waliojaza fomu, ile fomu namba 1 ilipotoka ilikuwa ina jina langu.
Mwaka huu.
Kwa hiyo hata kwenye majina ya usajili jina namba 1 la kwaya hii lipo jina langu mimi. Na ndio waimbaji wengine hawa wakafuata. Inawezekana tu katika hali ambayo si haizuiliki wakati fulani nisitokee nikiwa pamoja na wao katika mavazi kama haya ya Kimasai, lakini huko nyuma tunawaombea, tunawatia moyo, na ndio maana kazi hii nzuri inafanyika. Kimsingi kwaya ya Nuru ina makundi ya aina kama tatu za waimbaji. Wako waimbaji ambao hautawaona hata siku moja wakitokea wakiimba, lakini wamejisajili. Tunao wainjilisti humu ndani ya kwaya, tuna wafadhili wamo ndani ya kwaya, tuna kila aina ya talanta ziko ndani ya kwaya na zinatumika kwa ajili ya ufanisi wa kazi ya Mungu. Kwa hiyo tuendelee kuombea makundi yote haya ili kazi ya Mungu izidi kusonga mbele.
Amina.
Kija kwaya ina zaidi ya miaka 30.
Na miaka 34 sasa.
Pengine matoleo ambayo kwaya hii ya Nuru Angaza wamekwisha kuyatoa ni mangapi? Santuli muonekano lakini na Audio.
Audio.
Kwa haraka haraka naweza nisikumbuke zote, lakini nina uhakika tuna album zaidi ya 4 ambazo zimekwisha tolewa. Nyimbo ni zaidi ya 100 na kitu ziko hapo, ambazo kwa kweli zimekuwa na mguso mkubwa kwa jamii na wengi wameguswa na kufanya maamuzi ya kumfuata Yesu kupitia nyimbo hizo.
Ni kweli ni historia ambayo ilianza kuandikwa Nyamiti tangu mwaka 1991 na bado itazidi kuendelea kuandikwa kwa kuwa hawa wote wamenuia kuifanya kazi ya Mungu. Na sisi tuko nyuma yao tukiwaombea, tuko nyuma yao kama walinzi, tukiwasapoti kwa kila namna ambayo wanatamani kuifikisha kwa msikilizaji na mtazamaji. Na hivi sasa natamani tuvute pumzi kidogo Nyamiti, tuwasikie.
Nyamiti, hao ni Nuru Angaza.
Mhm.
Ni Nuru Angaza kutoka hapa jijini Arusha, na leo tunayo furaha kuwa nao. Tumkumbushe,
Umesikia huu wimbo wa Kimasai?
nilijua tu.
Sasa sijui kwaya nzima ni Wamasai au wakati fulani, wakati wanasema wanafanya uinjilisti kwamba mlipokwenda kwenye eneo la Wamasai ndio ikabidi watunge wimbo wa Kimasai ama ni vipi? Tumuulize bibi pale, mwambie bibi atupatie jibu hilo kija.
Eti bibi, wewe ni mfalme. Ni malkia.
Malkia.
Ndio.
Sasa sijajua kwenye umri kuna malkia. Malkia. Malkia.
Mm.
Bibi, huu wimbo ulitungwa mwaka gani kama unakumbuka? Na kwa nini mliamua kufanya hivyo?
Ulitungwa kama 92 hivi. Ulipotungwa tukawa tunaingia kule kwa Wamasai.
Mm.
Sasa tulikwenda Kisongo.
Hapa hapa Arusha.
Mhm.
Kisongo, eh?
Sasa tulipokwenda Kisongo tukatafuta watu wakatutafsiria, wakatuonyesha namna ya kuimba Kimasai.
Mm.
Kwa hiyo ulibadilishwa ili tutakapoimba na wale Wamasai wasikie.
Sawa sawa.
Mhm.
Tulipotoka pale ndio tukaenda Minjingu kule
Minjingu. Mwaka huo au baadaye kidogo?
mwaka mwingine.
Mm.
Hapo ndio tukazidi tena kuimba Kimasai. Bado tukaenda Rombo. Yaani ukiimba hivi ukisema ni Kilimanjaro,
Rombo ni Kilimanjaro huko.
Mm.
Mpakani.
ukisema Kimboti to wow, Wachaga wakasema hawa wakishasema wow, watu wote mtakwenda. Kwa hiyo mtu asitoke ndani, wakae tu huko nje.
Mhm.
Wakawa wanakatazwa. Sasa wanapokatazwa wanakaa mgombani, wakiona wale wakubwa zao hawapo, wanaingia mgombani, wanasimama mgombani, wanajificha, lakini wanasikiliza.
Wanakuja.
Amen.
Ndio.
Bwana, historia ipo, ndio maana nasema bado itazidi kuendelea kuandikwa.
Umeona historia hiyo kija. Mm. Mhm.
Shuhuda bado tunazo, na sisi ni desturi yetu kumfikishia msikilizaji na mtazamaji kile kilicho halisi kutoka kwa watu halisi.
Mhm. Mm. Sawa sawa.
Na Nyamiti, Niseme tu ya kwamba kwaya hii bado ina malengo makubwa.
Mm.
Moja ya malengo nilisikia ni kuandaa ni tamasha, ni changizo. Na hii imekaeje na itakaa lini? Tunatamani tutumie fursa hii kuambia watu na kuwatayarisha kuwa tayari ili jambo linapotokea liwe la kishindo kikubwa. Asiseme mtu hajaandaliwa.
Awe tayari kabisa.
Awe tayari kabisa.
Asante. Kama ambavyo tumesema toka mapema kwamba kwaya hii ya Nuru ni kwaya ya kiuinjilisti. Tunatamani kwaya hii iwe na miradi yake. Na moja kati ya miradi ambayo tunatamani kuwa nayo ni kwaya hii kuwa na mradi wa uandaaji wa shughuli, matamasha, matukio, mikutano. Kwa hiyo tunafikiria kuwa na vyombo vizuri vya kisasa muziki ambavyo vinaweza kutumika kwenye mkutano wa aina yoyote na wenye idadi yoyote ya watu.
vya
Lakini pia tunatamani kuwa na majukwaa mazuri ya kisasa kiasi kwamba yes, yatakuwa mobile. Na tunatamani ya kwamba hata kukiwa na mikutano mitano 10 hapa Arusha tuweze kuiaccommodate yote bila kuwa na upungufu wa aina yoyote. Lakini tunatamani pia ndani ya kundi hili yawezekana wakatokea wanakwaya wenzetu ambao wana njozi pengine ya kuwa wachungaji. Tunatamani kwaya hii pia ifadhili wachungaji kwenye masomo yao. Kwa hiyo hizo ndizo njozi zetu kubwa ambazo tunazo, na tunaendelea kumwomba Mungu atuwezeshe ziweze kufanikiwa. Matarajio yetu, tutakuwa na hili tukio Mungu akisaidia mwezi wa 10 mwaka huu mwishoni mwishoni hapo, na tutaandaa siku nzuri kabisa. Tutakuwa na siku nzuri kabisa ambayo itatukutanisha sisi kwaya ya Nuru, lakini pia itatukutanisha na marafiki zetu kutoka maeneo tofauti tofauti nchini, lakini pia tunatamani kukutana na wachungaji wetu walioimba na kwaya hii na hatimaye wakapata wito wa kumtumikia Mungu kama wachungaji, na hao pia tutawaalika, tutakuwa pamoja nao.
Nyamiti, wakati utakapowadia na siku itakapotangazwa, sisi nasi tutatumia fursa hii
Kuwajulisha.
Na hivi sasa nadhani tulikunje jamvi La muziki na waimbaji, na mimi nimefurahi kuwa hapa na waimbaji na Nyamiti mbona unacheka?
tulikunje jamvi la muziki na waimbaji.
Lakini ni kawaida ya mlinzi Nyamiti kwenye muziki na waimbaji kupata za ndani kutoka kwa wahusika, na sisi tumelifanya hivyo.
Sawa.
Na kwa hivyo hivi sasa nadhani kwa ule muda na majukumu ulionipatia uliye mlinzi mwenzangu Nyamiti, naomba nikurejeshee kijiti sasa. Kama utaivuta pumzi na kuelekea kwenye neno la uzima, basi ni wewe mama.
Tuvute pumzi.
Sawa.
Sikia habari njema za mlinzi ukutani, tena taarifa za viwango bora, nyimbo na mahubiri na matukio mbalimbali. Ni radio
AWR Tanzania
na Hope Channel Tanzania.
Mlinzi ukutani.
Tumezivuta pumzi na sasa kija tusonge mbele zaidi, tuelekee katika neno la uzima, na leo tunataka pia turejelee katika kambi la vijana lilofanyika pale Guta Bunda, na ambapo sasa mchungaji Mark Walwa Malekana alipata nafasi ya kufungua.
Alipata fursa
Akafungua lile kambi Guta pale.
Sawa.
Kwa hivyo tutakwenda kurejelea kile ambacho alizungumza na vijana.
Hicho ni Kiswahili kweli sanifu kurejelea. Sawa, tuendelee. Kikubwa ni Marekana na ni hubiri. Nyamiti.
Itabidi tuwaite BAKITA watusaidie.
Watusaidie hapo kwamba huo msamiati uko sahihi, umeingia kwenye kamusi.
Lakini cha muhimu mlinzi ambaye anatusikiliza na anayetutazama, tuende naye Guta, tumrudishe Guta akasikie neno.
Na akasikie kikubwa, akasikie, aelewe. Masuala ya kurejelea achana nayo, sawa.
Aachane nayo.
Wito kwa viongozi wa vijana na wachungaji, watieni moyo vijana ili wazitumie nguvu zao za kiroho, za kiakili, za ubunifu, wazitumie kwa utukufu wa Mungu. Wazitumie ipasavyo, na ipasavyo sio akili yako inavyotafsiri. Maana kuna wazee tumeweka vichwa vyetu vikawa standard.
Nimewaambia standard sio umri, standard ni neno la Mungu. Acha kuweka misingi yako, yani wewe ndio uwe msingi, yani wewe ndio uwe kielelezo. Mimi nikiona kijana yeye pumbavu, kijana acha neno la Mungu liwe standard ya vijana. Sio umri wako uwe standard ya vijana. Yawezekana wewe una misongo tu, umekimbiwa na wajukuu, na unafikiri vijana wote ni sawa na wajukuu zako. Ninaposema kwa wazee, na mimi ni mzee, nimejifunza kuwatia moyo vijana. Na vijana hawa ni wa thamani kwenye mikono ya Yesu Kristo. Na Mungu anataka kutumia nguvu zao za vijana kwa utukufu wake mwenyewe. Na kwa sababu wanajifunza, wanaitwa watafuta njia, wanatafuta njia ya maisha, sisi ndio kuwaongoza njia ya Bwana. Na sisi tukiwa vielelezo. Ndio wito wangu huu. Wito wa pili, vijana muna nguvu. Zitumieni nguvu zenu kwa utukufu wa Bwana. Zitumieni nguvu zenu kwa uinjilisti. Zitumieni nguvu zenu kwa kuimba. Zitumieni nguvu zenu kwa injili ya nyumba kwa nyumba. Zitumieni nguvu zenu kwa kucommunicate makundi ya WhatsApp na Instagram zenye ujumbe wa neno la Mungu. Zitumieni nguvu zenu za ubunifu kwa mambo yanayoinua jina la Yehova. Mungu anawapenda ninyi vijana. Mungu anawathamini ninyi vijana. Na anayewagusa ninyi anagusa mboni ya jicho la Bwana. Mungu amewaweka vijana kwenye mkono wake, na kwenye mkono wa Yesu muko salama. Ni vijana wachache tu shetani amewanasa nasa. Tunahitaji kuwatia moyo. Wengine wamenaswa kwa kuvuta madawa. Ni vijana wachache. Hivi wanaovuta dawa na wasiovuta wako wengi, wako wengi. Mbona tunampa utukufu bure? Wako wangapi? Kwa nini vijana wote wawe wavuta bangi? Wako wanahitaji msaada wenu. Amewatekaseka, amewanyang'anya. Ndio wanasema oya. Mwanangu we. Ninao hapo na kamanda wangu hapa, huyu kamanda nao hapo, watu watafuta hapo. Nasema mwanangu, ya yara mwanangu iye. Hao watu hao shetani amewatekateka na ni kazi yetu kwenda kuwahudumia. Kuna wengine pasa, kuna wengine wameingizwa kwenye kujiuza, wasichana wengi. Hivi ndio waulize, wanaojiuza na wasiojiuza wangapi wengi? Mbona ni wachache tu. Ukienda Dar es Salaam pale mitaa ya Shekilango utawakuta wawili watatu wachache. Halafu ndio wabatizwe vijana wote hawa wanaompenda Yesu kuwa wahovyo. Sisi vijana tukawahudumie tu. Tuwaambie ninyi mna nguvu. Njooni kwa Yesu. Wako wachache walioingia kwenye mitandao mibovu ya kijamii, wachache. Sio wengi. Wachache tu ingia katika mitandao mibovu ya kijamii. Twende tukawasaidie vijana wenzetu. Shetani anang'ata meno kwa vijana, lakini Yesu amewakumbatia vijana. Yesu amewakumbatia vijana. Tembeeni kifua mbele vijana, mseme tuna nguvu. Na tukiwa pamoja na Yesu tuna nguvu zaidi. Mungu awabariki vijana. Hili kambi la mafunzo liwaondoe vijana wakisema mimi ni kijana wa thamani, mimi nina nguvu, ninaenda kumtumikia Mungu, Ninaenda kusapoti kazi ya kanisa. Ninaenda. Vijana mna nguvu pia ya kufanya kazi. Ni vijana wachache tu wanaokaa wanacheza pool huko nje tangu asubuhi mpaka jioni, lakini sio vijana wa Adventista. Ninyi mna nguvu, nendeni mkawasaidieni. Tumieni nguvu ya mwili, nguvu ya akili, nguvu ya kiroho, nguvu ya ubunifu. Vijana wachache wanapolia duniani, ninyi msilie. Ninyi waambieni vijana wenzenu, tuna nguvu. Hivi unayasoma wapi haya yote? Yohana ya kwanza sura ya 2 fungu la 13 na 14. Nawaandikia ninyi akina baba kwa sababu mmemjua yeye aliye tangu mwanzo. Sisi akina baba ni kujua aliye tangu mwanzo, tunaishia hapo. Nawaandikia ninyi vijana kwa sababu mmemshinda yule mwovu. Halafu linarudiwa. Ninawaandikia ninyi akina baba watoto kwa sababu mnamjua Mungu, mnamjua Baba. Nawaandikia ninyi akina baba kwa sababu mnamjua yeye aliye tangu mwanzo. Nimewaandikia ninyi vijana kwa sababu muna nguvu na neno la Mungu linakaa ndani yenu, nanyi mmemshinda yule mwovu. Acha kijana mwenzako akijaribiwa akalegezwa, acha kumshambulia. Yule binti amejikaza, mishale ni mingi, ametikiswa kitikiswa kidogo, acha kumzomea. Mwambie inuka kijana mwenzangu. Sema inuka kijana mwenzangu. Twende kwa Yesu ambaye anatupa nguvu ya kushinda. Msizomeane, msitukanane kwenye makundi ya WhatsApp, msioneane wivu, unganeni kama jeshi la Bwana chini ya usimamizi wa makamanda wenu kusonga mbele. Na Biblia inasema jeshi la shetani likisikia kelele za shangwe za vijana linatetemeka na kukimbia. Mhubiri 12 fungu la kwanza, mkumbuke mba wa siku za nini? Kabla siku mbaya hazijafanya nini? Hizo siku mbaya siri ukizichezea ndio unaanza kutukana watu tukiwa mzee. Vijana wanasema pumbavu. Utakuwa kama simba aliyeshinda njaa amekosa. Unajua masimba yakizeeka hayawezi kuwinda. Kwa hiyo anakuwa na hasira bure. Yeah. Sasa ninyi vijana mkumbukeni siku za ujana wenu. Mwimbieni Bwana siku za ujana wenu. Kwenye ma university nendeni kwa kila mwanafunzi mkamwambie Yesu anakuja. Kwenye chuo vyuo vivyo hivyo, kwenye college vivyo hivyo, mkawaambie Yesu anakuja. Napenda kusimama kusema Yesu anawapenda vijana. Yesu anawathamini vijana. Yesu ana mpango na vijana. Yesu ameahidi kuwashindia vijana, na kwa jina lake vijana mshinde mpaka ufalme wa mbinguni. Muwe kama Yusufu aliyeshinda, muwe kama Danieli aliyeshinda, muwe kama Yesu aliye kielelezo cha vijana. Amen. Amen. Amen.
Sikia habari njema za mlinzi ukutani, tena taarifa za viwango bora, nyimbo na mahubiri na matukio mbalimbali. Ni radio
AWR Tanzania.
na Hope Channel Tanzania.
Mlinzi ukutani.
Ya mlinzi ni kuipaza sauti, kuwaonya dhambi zao na kuwarejesha kwa Yesu.
Ndio.
Na hivi sasa tunatamani kwenye vile vipengele vinne tuvikate, kibakie kimoja, kwa kuwa tumeingia katika ndoa na malezi karne ya 21.
Kabisa. Karne ya 21.
Na leo wengi walijua tutakuwa na mshitu, hatuna mshitu tena, na badala yake tumtumie yule mama yetu, Mama Winfrida Mitekaro, atupitishe katika moja ya somo ambalo lilitoa pale Magomeni.
Ndio.
Na habari njema ni hizi, Nyamiti. Ukweli ni kwamba unapotumia vyombo vya habari kufikisha ujumbe kwa hadhira, huwezi jua unamhudumia nani wakati gani,
Na unamgusa kwa namna ipi?
Ipi. Jana wakati nikiwa kwenye pitapita, rafiki mmoja asiye Mwadventista akaniambia, nilikuwa nafuatilia Magomeni
Amina.
lile somo la yule mama, alikuwa anazungumzia nani? Alikuwa anazungumzia malezi kwa watoto wa kiume.
Kwa watoto wa kiume.
Lakini akaenda mbele zaidi akaniambia jinsi ambavyo anapaswa yeye hajaoa kukaa kwenye uchumba halisi. Sasa utaelewa tu hapo kwa namna gani ameguswa.
Sawa. Ili aandaliwe kuwa, subiri, ni wa kike wa kiume?
Uchumba, zingatia neno uchumba halisi. Yule ni wa kiume.
Wa kiume. Kwa hiyo lile somo ninaamini limemsaidia kujiandaa kuja kuwa baba na mume bora.
Baba na mume bora. Sasa tumsikie.
Sawa.
Leo tunazungumzia juu ya kanuni za kutatua migogoro katika ndoa na familia. Unajua migogoro ni jambo la kawaida. Wanadamu ambao, nakumbuka mara ya kwanza niliwaambia kwamba katika ndoa kutofautiana ni jambo la kawaida. Kutofautiana kimawazo na kwa maoni ni kawaida. Lakini naposema kwamba ni kawaida, simaanishi kwamba mkapigane ngumi, mkarushiane matusi, mkafanya hivi na hivi. Hii sio kawaida. Ninachokizungumza ni ile kuhitilafiana katika nyumba. Ukisikia mtu anasema kwamba kwangu tuko shwari, siku zote ni amani tele, hatutofautiane, ujue kuna uwezekano wa aina mbili. Jambo la kwanza, huyu mtu anaweza kuwa ni mwongo, yule mwongo ambaye pia anapenda masifa. Lakini la pili, inawezekana mmoja kati ya hawa watu wawili ana hitilafu, hana akili, hazimtoshi. Kwa sababu mtu akiwa zezeta, akiambiwa kulia, kushoto, nyuma, geuka, ataenda, hawezi kujadili. Lakini mtu mwenye akili timamu anauliza swali, anasema hapo sikubaliani, hapo tunaenda hivi, kuna mjadala wa kawaida. Kwa hiyo ninachokizungumza sina maana kwamba nasema haya mkapigane mkafanye hivi, hapana. Ila ninachokizungumza ni kwamba watu wawili wenye akili timamu waliokutana ni watu wazima, kuhitilafiana ni kawaida. Sasa tatizo labda tuseme migogoro inakuwa ni kitu gani? Ni ile hali ya kushindwa kuwa katika makubaliano, lakini pia kutoelewana ambako wanandoa huhofia kutokidhi mahitaji yao au kuwa na wasiwasi wa kushindwa katika nafasi zao. Kwa hiyo inaleta mgogoro, anasema hivi, huyu anataka kunionea au inataka kuwaje? Vitu kama hivyo. Ikiwa migogoro haitashughulikiwa kwa njia nzuri, migogoro inaweza kuharibu ndoa yako. Ndoa nyingi zilizoharibika ni kwa sababu ya migogoro. Sasa tuangalie baadhi ya sababu za migogoro katika ndoa. Sababu ni nyingi. Hii ni sababu nilizozitaja ni mfano tu, lakini nitazizungumzia hizi. Ya kwanza, tofauti ya haiba na jinsia. Nakumbuka jana tuliongea kwamba wanaume na wanawake wanatofautiana katika mambo mengi. Usipoelewa kwamba huyu anafanya hivi kwa sababu ni mwanamume na huyu ni mwanamke, basi ni rahisi kugombana. Kwa hiyo wewe kama mwanandoa, chukua nafasi ya kuelewa mwanamke anakuwaje, mwanamume anakuwaje katika mahusiano. Lakini pia haiba. Haiba mwingine ni labda tuseme tu, unajua katika kuoana mara nyingi mtu anapenda kumuoa mtu ambaye ana vitu tofauti na yeye. Kwa mfano, mtu ambaye hachukui muda mzuri katika kupangilia vitu, kuweka vitu vizuri katika chumba, au ambaye si msafi sana, atavutiwa na mtu msafi.
Labda mwanamume umeenda umemwona mwanamke ana mpangilio, anaweka vitu visafi. Sababu hiyo hiyo inaweza kuwa sababu ya kuachana, kwa sababu mwanamke atafurahi kukupangia vitu. Kuna wanawake wengi wanasema, kuna siku moja niliona mwanamke mmoja anasema kwamba kati ya vitu ambavyo vinaniudhi kwa mume wangu, huyo mwanamke anazungumza, anasema ni ile natumia siku nzima, naenda kwenye makabati napanga vizuri vizuri vizuri, kila kitu kinakaa sawa, alafu mwanamume anatumia dakika 2 kushusha vyote, anatafuta soksi tu. Sasa kwa sababu hiyo inaweza kuwa sababu ya kero, lakini ndio ile sababu iliwapatanisha. Kingine, vipaumbele, ubinafsi na kiburi. Juzi tulijifunza kwamba chanzo cha kila tatizo katika ndoa ni ubinafsi, mimi kwanza. Na kiburi ni kama, unakumbuka tulizungumza juu ya mtu ambaye ni jeuri, ni machachari, ni mwenye hasira. Mtu wa namna hii katika kutatua migogoro inaweza kuwa shida, inaweza akawa sababu ya kuleta migogoro. Jambo lingine, matarajio na mahitaji yasiyofikiwa. Wengi akienda kwenye ndoa anaenda akiwazia mambo fulani na asipoyakuta, akikuta ni tofauti, anakata tamaa, inakuwa chanzo cha migogoro. Mwingine ni kulimbikiza mizozo. Tatizo linapolimbikizwa linaweza kuwa shida. Labda niwaambie mfano tu kwa haraka. Mfano, labda kumekuwa na shida ya mwanamume hakuridhika na tendo la ndoa siku ya Jumatatu na akaamua kununa. Jumanne haongei vizuri. Jumatano inatokea kwamba mwanamke ametenga chakula, ametenga sahani, akasahau kijiko. Hili ni jambo la kawaida, lakini linaweza likamfanya akakasirika kabisa. Wewe unatengaje chakula na uweki kijiko? Alafu Alhamisi ikatokea mwanamume anarekebisha tai, yuko mlangoni, mama anakumbuka kwamba jikoni niliweka maziwa karibu yata mwagika. Anakimbia na kwa haraka anajikuta bahati mbaya amempiga kikumbo mume wake. Huo moto utakaowaka kwa huyo mwanamume, atasema yani siku hizi unanidharau mpaka unanipiga kikumbo, na ugomvi utaanza. Ugomvi utaanza. Huenda watalazimika kwenda kwa mchungaji au kwa mzee wa kanisa wasuluhishe. Wakifika, unafikiri watasema habari ya Jumatatu? Atasema ananipiga kikumbo, ameanza kunidharau. Mchungaji atasugua kichwa, atasugua kichwa, lakini tatizo ni la Jumatatu. Kwa hiyo usirundike mizozo. Alafu wakati mwingine misongo itokanayo na mambo ya fedha. Fedha inapokosekana, kunapokuwa na shida ya uchumi, kunaweza katokea migogoro. Lakini kuna wakati mwingine pia watu anapopata kipato kinapoongezeka, inaweza kuwa ni chanzo cha matatizo katika ndoa. Wakati alipokuwa hana kitu mlikuwa mnaelewana, lakini alipopata kitu mambo yakabadilika. Lakini pia katika pesa inaweza kuwa ni katika kutoweka sawa pamoja mambo ya pesa kama mipangilio. Tutakuwa na somo juu ya habari za pesa katika ndoa. Lakini pia kutoelewana katika majukumu. Unajua ninyi mmekuwa pamoja ili mjenge vitu kwa umoja. Sasa umoja unapokosekana, shida zinatokea. Mawasiliano duni, tulijifunza sana kuhusiana mawasiliano na misongo toka nje. Inaweza kuwa ni misongo kwa sababu ya marafiki, inaweza kuwa ni misongo kwa ajili kutokana na wakwe. Vyote vinaweza kuwa ni chanzo cha migogoro. Jingine inaweza kuwa kutofautiana katika mtindo wa malezi. Mmoja anapendelea watoto, anasema usinichapie mtoto wangu. Na katika kutofautiana ikaleta mzozo. Inaweza kuwa tofauti za kiutamaduni na imani tofauti. Wakati watu wanachumbiana hawawezi kujua kwamba kuna athari ya kutofautiana hasa katika suala la imani.
Unaweza kufikiri ni rahisi, lakini mnapokuwa kwenye ndoa mnagundua kabisa kwamba imani tofauti inaweza kuwa mzigo na chanzo cha matatizo katika familia, au hata utamaduni wa tofauti. Jambo lingine ni mabadiliko katika makuzi. Japo upo umri ambao watu wanabadilika. Kwa mfano, unashangaa watu wanaachana wakati ni wazee, ni watu wazima. Labda tu ni kwa sababu mwanamke amefikia umri wa kukoma hedhi, na yale mabadiliko katika umri yanamfanya inaleta kutoelewana na mumewe. Au unakuta mwanamme ameoa binti ni kijana sana, na kwa sababu hiyo hiyo kijana anajikuta, hasa wale baada ya kufiwa wanaume wanakuta mara nyingi anaenda anaoa binti mdogo sana. Sasa anapoendelea kubadilika katika umri, migogoro inatokea. Au pia kuna ule umri wa kati ambapo wakina baba mara nyingi wanahisi kwamba sasa huyu mama ni kama amezeeka, wanaanza kuchanganyikiwa kama wale watoto wa umri wa kupevuka. Sasa jingine ambalo nimeliweka la mwisho katika mfululizo huu, lakini sio la mwisho katika sababu zinazosababisha migogoro, ni kukosa uaminifu. Tutakuwa na mada itakayozungumzia kukosa uaminifu kwa ujumla wake kama ulivyo. Mtu anapokuwa si mwaminifu katika ndoa, unapomtilia mashaka, mgogoro umeanza. Na lakini jambo lingine ambalo linaleta sana migogoro, tendo la ndoa linaleta shida. Linapozidi ni tatizo, linapokosekana ni tatizo, linakuwa chanzo cha ugomvi. Na kwa bahati mbaya hili huwa halisemwi. Na kwa hivyo kwa baadhi tu ambayo nimeyaona ya kama matatizo ni hayo, lakini yapo mengi zaidi ya hayo. Lakini tutatatua migogoro hii namna gani? Tutasema pia kwa haraka namna ambayo inaweza kutusaidia katika kutatua migogoro. Kanuni kadha wa kadha. Kanuni ya kwanza ni tafuta msaada wa Mungu. Unajua kuna mambo ambayo mwanadamu huwezi kuyarekebisha, lakini Mungu tunapomkabidhi shida zetu, amesema tumtwike fadhaa zetu zote, yeye anaweza. Yaani hakuna ombi hata moja ambalo Mungu halitazami, Mungu halijibu. Unapomwendea Mungu kwa magoti, vita nyingi zinashindwa, tunashinda vita nyingi kwa magoti. Lakini pia epuka mchezo wa kutupiana lawama. Anasema ni huyu, ni huyu, mwingine anasema ni huyu. Watafiti wa habari za familia wanasema kwamba watu wengi katika ndoa wanapenda kufanyia kazi kuwabadilisha wenzi wao, lakini hao wote hakuna hata mmoja anayefanikiwa. Maana umekutana na mwenzi akiwa amekomaa, hata ufanyeje si rahisi kumbadilisha. Lakini waliofanikiwa ni wale wanaojaribu kujibadilisha wenyewe. Kwa hiyo wewe kama mwanandoa, angalia kwamba wewe mchango wako ni upi katika mahusiano. Kama una mchango hasi, ukijifanyia kazi na kujaribu kujirekebisha, unaweza kumfanya mwenzi wako ajibadilishe mwenyewe tabia, lakini epuka kusonda kidole kwa mwenzi wako. Jingine, shughulikia jambo moja baada ya jingine. Ndio kama lile nililolisema, ile habari ya Jumatatu hadi Alhamisi. Lakini pia leo unataka kuzungumzia swala la mwenzi wako kuwa mchafu, labda humfurahii kwamba ni mchafu. Sasa unaleta habari ya uchafu, unaleta habari ya kuchelewa kuja nyumbani, unaleta habari ya matumizi ya pesa, mnachanganyikiwa katika kutatua matatizo. Kwa hiyo chukua moja baada ya jingine, lirekebishe, halafu mwende kwenye jambo lingine mkiwa mnaelewana. Lingine, lenga kupata ufumbuzi na kujenga, sio kushinda. Hii ni timu ya yenu wote wawili. Akishinda mwenzako bado ni faida, kwa sababu nyumba itajengeka. Lakini Usitafute kuona kwamba wewe ndio mshindi. Tafuteni namna ya kuleta muafaka wa pamoja. Lingine, chunga maneno yako, zungumza kwa upendo na heshima. Hili nafikiri nimekuwa nikilizungumza na sitasisitiza zaidi. Nataka kuambia kwamba yule mtu unayempenda mzungumzishe vizuri, sema vizuri, na tena ikiwezekana usipaze sauti mnapoongea. Kuna mfano huwa nausema, mimi tulipoana na mume wangu tulikubaliana, tulijua kabisa kwamba kupambana kutakuwepo, tutatofautiana, tutagombana, lakini tulisema bila kujali kwamba mimi nimefanya nini au wewe umefanya nini, hakuna kupaza sauti. Na unajua kwa nini watu wanapaza sauti? Kupaza sauti ni kwamba upendo haupo. Maana upendo ukiwepo, ulishaona watu wanaopendana na wanavyoongea, wananong'ona kwenye sikio, si ndio? Anamwambia pole pole na unasikia vizuri ule ukaribu. Lakini mnapokuwa mmechukizana, mnatengeneza umbali. Na kwa hiyo hata kama mmelala kitanda kimoja, mnagusana mwili, unasikia mtu anapayuka mpaka jirani anasikia. Ni kwa sababu huyu mtu yuko karibu kimwili, lakini kihisia yuko mbali. Inabidi upaze sauti apate hiyo habari. Kwa hiyo usipaze sauti, mheshimiane ili hata watoto wajue wazazi wetu wanaelewana. Msifaidishe watoto ugomvi wenu. Nini njia nyingine ya kutatua migogoro? Usilimbikize tatizo. Ndo nilikwisha kulisema hilo. Usilimbikize. Kama jambo limetokea siku hiyo hiyo, saa hiyo hiyo, lishughulikiwe, lisilale kiporo. Lisilale. Alafu sema kweli hata kama inauma. Hata kama inauma, lakini iseme kwa upendo. Na kusema kweli kama wewe hukukosea ni rahisi, lakini kama wewe ndio umekosea, kuna wakati unakamatwa kwenye kona ambayo inakudhalilisha au umefanya kitu ambacho unaona kabisa kwa kweli mtu kama wewe hukupaswa kukifanya. Lakini kwa sababu unataka kujilindia heshima, unakana, unalikataa. Tunaambiwa kabisa katika kutatua migogoro, usikatae hata kama ni ukweli unaouma, kubali yaishe na usiendelee na tatizo hilo. Alafu samehe ukikosewa. Mtu akikuomba msamaha, msamehe. Lakini hata kama umekosa, omba msamaha. Omba msamaha. Hili tutalizungumza, tutakuwa na somo maalum kuhusiana na kuomba msamaha. Hili ni jambo gumu kwa walio wengi, hasa mtu mwenye kiburi, mtu ambaye anaona kwamba hapa nikiomba msamaha naonekana mdogo au atanidogodesha huyu mtu. Kwa hiyo anajitutumua, anakaa, anasema basi kama nimekosea yaishe. Huo sio kuomba msamaha. Tutajifunza juu ya namna ya kuomba msamaha. Lakini pia tafuta msaada inapobidi. Kuna wakati migogoro inakuwa mikubwa, inatisha na inaonekana wakati mwingine kuhatarisha maisha. Ni kweli niko hapa kuambia kwamba fanya linalowezekana kujenga nyumba, kurudisha mapatano, kurudisha maelewano, lakini unapoona kuna kuhatarisha maisha katika nyumba, basi tafuta msaada.
Ni kawaida ya walinzi kwenye kipengele cha hatua kwa hatua tunasema, na sisi tunawaambia watu ni kwamba katika huu msimu wa makambi wafanye juu chini linalowezekana, huduma kwa kambi la watoto lisipungue.
Makambi. Kabisa.
Yale masuala ya kuwekewa kaspika kanakotoa vumbi kamoja wamewekwa chini wametubai, alafu kale ka mixer huwa kanafanya kazi njia hizi
Alafu wamewekwa chini kwenye maturubai.
Mbili.
njia mbili, tena kale ka plastiki kwenye feda pale akafanyi
Na kuna kamaiki kamoja, alafu wanataka watoto waende mbele waimbe kwaya.
nao kamaiki nako kamebonyea, kamepigwa pigwa hapo, akana shape maalum.
Akifika utasikia tu
Imetosha, wabadilike, pawe pazuri.
Wabadilike.
Nyumbani kwa tunajua Jumamosi ni wali, maharage, nyama ya kuku, na mama alikuwa ni mfugaji.
Tayari. Tayari, tayari.
Kwa hiyo huko kwingine wanapotualika sasa kwa sababu ya muda
Mimi nilisema
Nyamiti, kwa sababu ya muda nadhani tufunge Mikocheni.
turejeshe matangazo haya Mikocheni B jijini Dar es Salaam pale Kwa ajili ya matangazo mengine.
Mimi ninaitwa Kija Mpunzi, tulikuwa naye mzee wa kanisa Magesa kutoka kanisa la Waadventista wa Sabato Arusha Central, na nyuma yetu kwa sauti zao zilizojaa nikisema Bwana Yesu asifiwe, ni kwaya ya Waadventista wa Sabato kutoka kanisa la Arusha Central, inafahamika kwa jina la Nuru Angaza, na nyuma ya kamera tulikuwa naye Abraham William, changanya picha ni Tuma Francis, na wengine wote ambao wameshiriki nasi kuandaa kipindi hiki.
Mm. Mhm. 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 Mm. Mhm.
Mungu awabariki. Nyamiti.
Mimi ni Nyamiti Kayora, muwe na wakati mwema.
Amen.
Sikia habari njema za mlinzi ukutani, tena taarifa za viwango bora, nyimbo na mahubiri na matukio mbalimbali. Ni redio
AWR Tanzania.
na Hope Channel Tanzania.
Mlinzi ukutani.